Wanajua usichojua.
They know what you do not know.
Ukiwaita wakuambie wamefikaje hapo, wakusaidie na wewe ufike,
If you call and ask them to tell you, for them to tell you how they've gotten there, they will tell you the same things,
watakuambia haya haya mambo, ila watakunyima siri fulani.
but they will hide a certain secret.
Watakwambia amka mapema, muamini Mungu, fanya bidii, fanya kazi kwa bidii.
They'll tell you, wake up early, honor God, be diligent.
Lakini wewe ukijaribu kufanya hufiki.
If you try to do the same, you won't get where they've got.
Na wao ukiwaangalia hawana bidii yoyote
If you look at them, they are not diligent.
na hawamwamini Mungu hata kidogo.
They don't even believe in God.
Ni walevi kama walevi wengine.
They are drunkard, just like any other drunkard.
Tukwambia tu muamini Mungu,
They'll just say, trust, believe in God, wake up early,
amka mapema, fanya kazi kwa bidii.
be diligent in your work.
Wewe ukienda kufanya hayatokei.
When you work hard, it does not happen.
Kuna kitu wanakuficha.
There's a certain thing that they hide from you.
Ni rahisi mtu kukupa story ya maisha yake, lakini asikupe siri iliyomfikisha hapo.
It's easy for a person to give you a story, but they won't give you a secret what they've done to be where they are.
Hello. Wanazo nguvu wanazoziamini,
They have power that they trust.
wana masadaka wanayapelekaga,
They have offering that they give.
ndiyo yanayowafanya waendelee mbele zaidi kwenye mafanikio.
Those are the ones that makes you them to forge ahead in success.
Wana miungu wanayoiamini.
They believe in certain gods.
Wewe unafanya kazi hotelini ama serikalini ama kampuni yoyote, lakini nataka nikuambie
You work in, whether in government or private sector, but I want to tell you,
kuna watu wako hapo hawawezi kuguswa hata na bosi.
there are some people that you work with, they cannot be encountered even by their own boss.
Nguvu iliyowaingiza hapo sio kwamba waliqualify mambo fulani.
The power that brought them there, it's not that they qualified in some manners.
Katika ulimwengu wa roho wao ndio mabosi.
In spiritual realm, they are the bosses in spiritual realm.
Wana uwezo wa kuamua nani afukuzwe, nani asifukuzwe.
They can decide who can be hired and who can be fired.
Wanaogopeka
They are feared
kwa sababu nyuma yao zipo sadaka zinazowafanya wawe na hizo nguvu za kuendelea kuwa hapo.
because behind them there are certain offerings that cause them to have that power that they have.
Kama kuna eneo katika dunia hii linafanya kazi kwa bidii ni Afrika.
If there is a place where people work hard in this world, it's Africa.
Wewe Waafrika wanapiga kazi.
African can really work.
Saa 10 unawaona wanaenda masokoni.
They wake up really early at 4
Watu wapo site.
in their workplaces at 4 in the morning.
Maana wameambiwa siri moja tu, bidii, lakini hawajaambiwa nyuma ya bidii ni nguvu gani inatenda kazi.
For they are told diligent, but they've never told what's behind that working diligently.
Na ninyi wengine hapa ni mashahidi, bidii mnayo.
And some of you know exactly you can work hard.
Lakini tukiwakagua kwenye pochi kuna jelo tu.
But when you check your purses, you only have 500.
Hata chupi ina miaka 2 bado iko kwenye makalio.
Even your undies, it has 2 years.
Hamtaki tena.